Wallahi inna kulla alaqati mabda'uha la turdi llaha akhiruha lan turdik. Kila relationship ambayo kwamba imeanza kwa njia isiyomridhisha Allah, lazima mwisho wake hautaifurahia relationship hiyo. Haitawezekana, huwezi furahia relationship hiyo. Hizi zote ni hatua ambazo kwamba shetani ametuletea ili atufikishe kwa kitu ambacho kwamba Allah anakichukia. Shetani ametuletea hatua gani? Vijana wa siku hizi wanasema, ndio maana mimi nimewambia nikiongelesha vijana huwa nawaeleza vijana wanavyosema. Kuna mmoja aliwahi niambia mimi, ustadhi, vipi nitanunua gari wakati sija test engine? Sikilizeni, kitu ambacho kwamba wewe huridhiki kufanyiwa mtu wako wa karibu, usifurahie kumfanyia mtu mwingine. Na si kila kitu unakichukulia picha ya gari. Kuna vitu vingine vina thamani zaidi ya gari. Na hii relationship imekuja kwa kumfanya kijana asitamani kuoa. Ndio maana vijana wengi wanakuambia ina haja gani ufuge ng'ombe wakati maziwa wapata? Je, faida ya ng'ombe ni maziwa peke yake? Kwa hiyo dada zangu, brother zangu, ndugu zangu, tujue relationship iliyoko baina ya mwanamke na mwanamume, ikiwa hakuna nia ya kuoana, italeta madhara tu.
MBTV, dira ya maisha yako.